Nchi yetu. Serikali zote zilizopita zimejaribu kuona namna gani wanaboresha bandari yetu ili iwe sehemu kubwa ya kutuletea kipato na kuleta maendeleo katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais Mkapa alikuwa na sera kubwa ya ubinafsishaji. Tumeona mashirika mengi kipindi chake ndio alituletea sera ya ubinafsishaji. Na kipindi chake sehemu ya bandari alibinafsisha kwa kampuni inaitwa TICS. Ulikuwa mkataba wa kama miaka 25 kama sikosei. Mwaka jana wale TICS, na sio kampuni ya Kitanzania, ni kampuni kutoka Japan kama sikosei, mkataba wake umeisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais na waziri na watu wa bandari wakakaa chini, kweli tumeona utofauti TICS ya wakati haipo na ilipoingia ni namna gani imeongeza ufanisi. Wakawaza tuwape tena au tuangalie huko duniani wenzetu wanafanya nini. Wameangalia duniani wenzetu wanafanya nini, na wameona katika kuboresha zaidi wafanye hichi ambacho tumeletewa. Sasa upotoshaji umekuwa mkubwa kwa sababu wanajua nchi tatu ndio zina maeneo mazuri ya bandari. Wenzetu Kenya, tuna wenzetu kuna Beira, na sisi Tanzania kwa maana Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna ushindani nani apokee mizigo ili kupeleka kwenye nchi ambazo tunaita landlocked countries, hazina bandari, ni soko kubwa. Sasa sisi tuna faida moja kwamba ile distance ya kutoka kwenye bandari mpaka kwenye hizo nchi ni fupi kuliko hao wenzetu, lakini ziko kasoro ambazo hizo sasa serikali ndio maana inaangalia namna gani ya kuzirekebisha. Sasa serikali, Mheshimiwa Rais wakati ameenda Dubai kwenye Dubai Expo, na ile ni alisema yeye mwenyewe naenda kutafuta fursa kwa ajili ya nchi. Kati ya fursa moja aliyoiona ni hii katika kuendeleza bandari yetu ili iweze kuongeza ufanisi na kutuongezea uchumi katika nchi yetu. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi, naomba nisamee Baba Askofu, hadhara ni nzuri na sisi tupate kufahamu. Mamlaka ya bandari ya Tanzania iko chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na lile shirika la Dubai Port World liko chini ya serikali ya Dubai. Kwa hiyo hawa wote wawili wanamilikiwa na serikali zao, hawawezi kukaa kufanya chochote bila serikali zao kukubaliana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni watoe hofu, hakuna mkataba wowote. Kinachoendelea na tulichokipitisha bungeni ni makubaliano baina ya nchi na nchi. Serikali zikishakubaliana sasa, hizi mamlaka mbili ndio zitakaa sasa, na ndio maana pale juu umeandikwa kwamba ni agreement, na wanasema not all agreements are contracts. Sio makubaliano yote ni mikataba, ila mikataba yote ni makubaliano. Na ndio maana hata kuna kipengele kwenye hii azimio la makubaliano kinasema kwamba kama tunachokisema huku kwa wale wawili hawatoridhiana, basi haya makubaliano yana nini? Yanakufa. Sasa wanasema mengi, kwa nini? TPA lazima amueleze kile alichokuwa nacho kwamba DP World wewe una fedha za kuwekeza, una taaluma, lazima aseme nini kwamba mimi nina bandari na bandari ninazo kwenye maziwa, ninazo kwenye bahari, ili baadaye akikaa sasa, bwana, mimi ninachotaka ni hapa bandari ya Dar es Salaam. Na hata kwenye bandari ya Dar es Salaam kuna vipengele tofauti tofauti, kuna gati la kwanza, gati la pili, gati la tatu. Kwa hiyo huko baadaye wakikaa ndio watasema. Na kwa nini wanasema miaka 100? Hakuna miaka 100, makubaliano hayana muda, mkataba ndio wenye muda. Wakiamua kuwekeza kwenye gati ya kwanza kunahitajika nini? Hapa bwana, serikali ya Tanzania walishawekeza, TPA ilishawekeza hapa, labda yule kuleta taaluma yake. Kwa wanasema kwa vile ni taaluma, hapa tutakaa miaka 5 tu tutamaliza. Kama ni sehemu ambayo wale inabidi walete fedha wajenge, wataangalia.
Maendeleo. Hili ni moja kati ya jambo ambalo tukikubaliana naye na nyie mkampa baraka na mkamwombea kwa Mwenyezi Mungu. Hao sasa hatua ikifika kwenye mikataba, kwa haya tunaongea yote ni maoni ambao sasa tuyape serikali. Ikifika hatua ya hizi taasisi mbili TPA na DP World, kama watakubaliana, ndio sasa wachukue maoni yetu sisi kama Watanzania na wawe makini katika mikataba watakoenda kuingia. Kwa hiyo tusiruhusu maneno haya, kauli zimekuwa nyingi za kumdhihaki Mheshimiwa Rais mpaka kumtusi, za kutugawa sisi kama Watanzania, ambao tumesema leo tuko pamoja kwa ajili ya amani tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo nikasema nitumie siku hii ya leo, Baba Askofu, kuliweka vizuri hilo kidogo, tupate elimu hilo kuwepo na niwatoe hofu. Hayo yote yanaendelea ni ya watu ambao wana nia mbaya ya kumrudisha juhudi zake Mheshimiwa Rais nyuma. Tuendelee kumuunga mkono, tumuendelee kumuombea na uhakika atatufikisha mbali na yale makusudio ambayo Mungu ndo anayajua ndani ya kichwa chake na ndani ya roho yake ameweka kwa ajili ya sisi Watanzania kusonga mbele.